Yes. Kwa majina ni Walter kutoka Kisii. Mimi wacha nizungumzie mambo machache ambayo yanahusu nchi yetu. Kwanza kabisa, sisi kama Kisii tulideclare kuwa 2027 tuko na candidate anaitwa Fred Matiang'i, na huyo ndio candidate peke yake anaweza peleka Ruto nyumbani. Sasa mimi nataka nimwambie Bwana Matiang'i, kura ya urais sio kitu rahisi. Kura ya urais ni lazima ujipange. Sasa nataka nimwambie Bwana Matiang'i mahali hako, ukifanya hii mchezo ya kujificha jificha hii kitu utapata. Ruto amejipanga. So Bwana Matiang'i, mahali huko tokea uanze kutangatanga Kenya, Wakenya wakukumbuke vizuri wenye walikusahau. Kura ya urais sio 1 plus 1. Na saa hii mimi niko na uhakika 2027 tunaenda kubadilisha hii nchi na Mheshimiwa Matiang'i. Kwa Bwana Rais Ruto, fanya kazi yako mpaka 2027. Ikifika 2027, weka kisu chini, pea Mheshimiwa Matiang'i aendeleze kazi, wewe uende upumzike. Sisi kama Kisii, hii nchi tunataka kuipeleka mbele. Tunataka nchi yetu ikuwe kama USA, ikuwe kama Amerika, sababu sisi ndio jamii pekee tuko na experience ya kufanya kazi Kenya hii, hakuna mwingine. So mimi nataka niambie hizi jamii zingine, raundi hii mukuje musapoti Mkisii atengeneze hii nchi, na hii serikali yetu ndio itakuwa na freedom zaidi hata kuliko serikali ambazo zimepita. So mimi naambia Wakenya for free, ndugu zetu wa Luhya, ndugu zetu wa Jaluo, ndugu zetu wa Kikuyu, kuna mtu ambaye Mungu ametuma Kenya hii ambaye anaitwa Matiang'i. Huyo peke yake ndiye atakomboa hii Kenya, hakuna mwingine. So ndugu zetu akina Kalonzo, kuna mwingine anaitwa Natembeya, ndugu zetu akina Gachagua, watu wa mlima, kujeni mushirikiane na sisi tuunde serikali. Ruto tunaenda kumuosha asubuhi na mapema. Na mimi nataka niambie Wakenya, tuache kitu inaitwa tamaa peke yake, tukuwe na candidate wawili peke yake 2027 ambaye ni William Samoei Ruto na Dr. Matiang'i. Mkikuja na candidate wengi, Ruto atatuosha. Ruto ni mjanja. So mimi nataka niambie Wakenya, tukuwe na only two candidates 2027, William Samoei Ruto na Dr. Matiang'i, ndio tupeleke Ruto nyumbani asubuhi na mapema. Lakini tukikuja na tamaa, sijui Martha Karua, sijui Kalonzo, sijui Natembeya, Ruto atatuosha asubuhi. So mimi nataka niambie ndugu zangu Wajaluo, Ruto ni muongo na ni mjanja. Saa hii anataka kuwashika polepole sababu anajua Mount Kenya hana kura. Sasa hii mambo ya kuja kwa serikali, kuja ndugu zetu Wajaluo tuunde serikali, ndugu zetu wa Kikuyu kuja tuunde serikali na Mheshimiwa Matiang'i. Matiang'i peke yake ndiye anaweza peleka Ruto nyumbani, hakuna mwingine. Mkikuja na hii tamaa mingi, Ruto atatuosha asubuhi. So mimi nataka ni appeal for Kenyans. Pray for Matiang'i. Matiang'i is coming. Matiang'i is a God sent leader. Huyo peke yake ndiye anaweza peleka Ruto nyumbani, au wengine ni hot air. Natembeya akuje. Nani Gachagua amobilize watu Mount Kenya, kura yote ni kwa Matiang'i. Wajaluo mahali muko, tunaenda kumobilize nyinyi mkuwe pamoja. Raila anaenda kupata hiyo tunajua, lakini akipata hiyo anakuja kusupport Matiang'i, hawezi support Ruto. So mimi naambia Wajaluo for free, serikali ni ya Matiang'i, mupende msipende. Hamwezi pigia Ruto 2027 kwa sababu Nyanza tunataka uongozi pia sisi kuje Nyanza, na uongozi inakuja Nyanza kupitia Mheshimiwa Matiang'i, hakuna mwingine. Hao wengine ni ovyo, hakuna mwingine hapo. Na Matiang'i peke yake ndio dawa ya Ruto Kenya hii. Hakuna Kalonzo hawezi weza Ruto, Natembeya hawezi weza Ruto, Gachagua hata akirudi hawezi weza Ruto. Mtu peke yake anaweza weza Ruto ni Dr. Matiang'i. Na mimi namwambia Matiang'i, mahali huko waje kujificha. Kura ya urais sio 1 plus 1. Huwezi pata kura ya urais kama unajificha venye unajificha hii. Tokea saa hii sisi tukuunge mkono, na saa hii Jacaranda sisi tunasema ni Matiang'i.
Mwenye anasema Majacaranda tunasema ni Matiang'i.
Sema sio ja, sio wewe. Sio jaka wewe.
Mwenye anasema Ruto huyo huyo amechanganyikiwa hao. Hao hawajui Kenya wanaongea. Saa hii ni malaika tumetumiwa Kenya hii ni Dr. Matiang'i. Hao wengine hot air. Wewe kuja Jacaranda hapo una mambo ya sijui nani nani. Hiyo ni upuzi, hatutaki kusikia saa hii. Saa hii kila mtu tunasema ni Dr. Matiang'i. Thank you very much.